Mafundisho ya Mtume na Nabii Kiongozi Tobias Nyaikoba. Huduma hii ni huduma ya kiroho ambayo Mtume na Nabii Kiongozi anaisimamia. Huduma hii ya Ujue Ufalme wa Mungu. Mafundisho haya ya Mtume na Nabii Kiongozi ambayo Mungu amemfunulia kuyafundisha ni mafundisho ambayo yanamuweka mwanadamu katika njia mpya ya kumjua mwanadamu, ya kumjua mtu, nini afanye apate kufanikiwa, nini afanye apate kufanikiwa, kwa sababu mwanadamu amekuwa na taratibu za mapokeo ya imani katika mafundisho ya mitume na nabii au mitume na manabii. Mungu aliwatumia mitume na manabii katika Agano la Kale, akaja Yesu, akaja tena akawafundisha watu jinsi ambavyo wanaweza kumjua Mungu kiroho. Lakini katika Agano la Kale watu walimjua Mungu katika mwili. Agano Jipya ambalo Yesu alikuja, Yesu alifundisha namna ambavyo ya kumjua Mungu kiroho. Lakini pamoja na kwamba Yesu alikuja akafundisha watu namna ya kumjua Mungu kiroho, bado mwanadamu, Yesu alivyoondoka tu, bado mwanadamu alizidi kupotea tena zaidi. Kwa nini alipotea zaidi? Kwa sababu kuna yule mwovu anaitwa Shetani alizidi kupotosha zaidi. Ukumbuke kwamba kabla ya kuwepo Yesu hapa duniani kulikuwepo na Agano la Kale. Agano la Kale hili linazungumzia jinsi mwanadamu alivyoumbwa, linazungumzia jinsi Mungu alivyomuita Ibrahimu ili atoke kwao, ili akaende nchi ya mbali akambariki. Baada ya hapo amekuja amezaliwa Yesu. Ukisoma katika Agano la Kale utakuta maandiko yanataja kwamba atakuja yule mfalme wa wafalme ambaye ataikomboa dunia, ambaye atakomboa watu. Wanaitwa dunia, lakini ataikomboa watu au mtu. Baada ya kwamba alikuja Yesu, Yesu si wote walimkubali. Ukisoma maandiko kutoka kitabu cha Mathayo, ukisoma katika kitabu cha Luka, ukisoma katika kitabu cha Marko, ukisoma katika kitabu cha Yohana, mpaka unafika Ufunuo, bado kulikuwa kuna upinzani wa kupinga Yesu kuja hapa duniani. Ni wakina nani walimpinga? Walimpinga Mafarisayo. Maana wakati Yesu alikuja, si kwamba kulikuwa hakuna imani. Imani ilikuwepo, mahekalu yalikuwepo, lakini Yesu alivyokuja alipingana nao, kwa sababu mapokeo yale ambayo walikuwa wanayo Yesu aliyakataa, kwamba Mungu wanavyosema Mungu ndivyo anavyomtaka mtu afanye. Akasema sivyo, nyie mnatenda kinyume. Mnasema kwa sababu Mungu katika Agano la Kale alitoa amri 10 katika kitabu kile cha Musa, maana alimpa Musa amri 10. Wale ambao walizishika zile amri, walizishika amri kwa upotofu, si kwamba amri zile zilikuwa katika roho yao. Amri zile zilikuwa kama kitabu au kama maarifa fulani iliyotumika kuwakamata watu, iliyotumika kuwanyanyasa watu, Kuwaonyesha namna ambavyo wao wanavyojua kutumia hiyo amri 10 au namna ambavyo wanazidi, wakazifanya kama sheria fulani hivi, si kwa ajili yao, hapana, ikawa kama sheria fulani ambayo haimpasi yule ambaye anasimamia hiyo sheria au anayesoma hayo maandiko kwamba yeye ndiye asimame au yeye ndiye atembee katika haki. Ilikuwa imhusu hiyo. Kwa hiyo akawaambia, mnawabebesha watu mizigo ambayo nyie hamuibebi. Akaja Yesu, Yesu akaja na Injili, namna ambavyo unaweza ukamjua Mungu na Mungu jinsi anavyotaka na Mungu ambavyo jinsi alivyokuwa anataka mwanadamu amtambue kiroho. Ndio watu wakaja kujua kwamba kumbe Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Bado katika kuwatambulisha watu namna hiyo, Yesu amekufa, ameondoka. Jinsi alivyozidi kukaa huko toka aondoke kwenda mbinguni, mwanadamu amezidi tena kuondoka kwenye njia, anapotea tena kwa sana. Japo kuwa kuna makanisa, japo kuwa kuna misikiti, lakini watu wamepotea. Nyumba za ibada sasa hivi ukiangalia nyingi zinafanya kwa mfano, sio kwa imani, zinafanya kwa mfano. Yesu alifanya hivi, basi na sisi tunafanya hivi. Si kwamba yule Yesu alichokifanya kiko ndani yao, hapana. Ni mfano. Utasikia sasa hivi mchungaji anasema kwamba Yesu alifanya namna hii na sisi tunafanya. Kufanya sio rohoni, kufanya ni kuiga. Yesu alifundisha kwa mfano, pasipo mfano hakufundisha. Mfano aliutumia Yesu kwa sababu gani? Ili wewe upate kujua ambaye hujajua maana ya hicho Yesu anachokitaka. Ni sawasawa mwalimu anapofundisha darasani, anapofundisha mfano wake kwamba maswali anayotaka kutoa yanataka waone mfano. Sasa anafundisha ule mfano. Ukitaka kufanya hesabu hii utatumia formula hii na hii na hii, na yeye anaandika lile swali, anafanya kwa formula hiyo anayesema, alafu ile formula inatoa jibu. Ikishatoa jibu, na wewe anakupa sasa kazi au zoezi la kufanya swali hilo la hesabu. Sasa tayari Yesu ameshafundisha kwa mfano, mwanadamu ameshajua sasa namna ambavyo anatakiwa atembee. Maana Yesu yeye akafundisha kwamba mwanadamu anatakiwa amjue Mungu kwa namna gani, lakini kwa sababu hakutaka mwanadamu ampe direct, akawa hawezi kujua kwamba nini Yesu ana maana, akampa mifano kwenye vitu ambavyo mwanadamu yeye anavitaka. Mfano, wewe ukawa labda Mungu anataka wewe uwe nani? Wewe Mungu akasema akawa anamfundisha sasa. Yesu anafundisha mwanadamu kwamba wewe Mungu anakutaka kama mzabibu. Mzabibu, mwanadamu anapokuwa anapanda mzabibu, anakusudio la kupata matunda ya zabibu zile, aidha atengeneze juisi, aidha akauze. Akamuita mwanadamu kama mwanakondoo, jinsi ambavyo wewe unavyokuwa unafuga mnyama wako, alafu mnyama yule unayemfuga unataka makusudio yapi kwake? Unafuga kondoo kwa ajili labda ya kutaka nyama au kwa ajili ya kupata manyoya yake ili upate kupata nguo. Kwa hiyo akawa anafundisha kwa wanyama, anatoa kwa miti, kwa matunda. Alikuwa anafundisha hivyo ili ujue hitaji lako unalohitaji wewe na Mungu anahitaji lake kwako kwa jinsi alivyokuumba. Wewe unahitaji kondoo, Mungu anakuhitaji wewe. Kuna kusudio ambalo ameliweka kwako ambalo yeye anataka utembee nalo au ulitende. Sasa Yesu akafundisha kwa mifano akamaliza. Baada ya kufundisha kwa mifano amemaliza, akafa, akaondoka. Maana alikuja kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, amfundishe alafu atambue kweli. Alafu Yesu akaondoka. Wanafunzi wakina Yesu kwa Yesu walikuwa 12, ikiwemo wakina Petro, wakina Yohana, wakina Simeoni, wakina Marko. Sasa hao wanafunzi walikuwa wamesikia mafundisho ya Yesu jinsi alivyokuwa anafundisha. Sasa vile Yesu alivyokuwa anafundisha, wakajua namna ambavyo Yesu alitaka. Maana hata kuponya Yesu aliwaambia nendeni mkaponye watu. Wanafunzi wake wakaenda wakafanya kazi ile.
Wakaenda wakafanya kama vile Yesu alivyokuwa anayafanya, anatembea, anaponya watu, viwete, viziwi, mabubu wanafunguka, wagonjwa waliofungwa, vipofu kawafungua macho. Sasa akawatuma na wanafunzi wake waende wakatende yale ambayo alikuwa anayatenda. Wakaenda wakatenda, lakini kuna ambayo walishindwa kuyafanya. Wakarudi kwa Yesu wakamwambia Yesu, ulitutuma tukatenda kwa jina lako, lakini kuna mengine yamekuwa magumu. Ukitaka kusoma maandiko utakuta katika kitabu cha Mathayo kuna ambapo walienda wanafunzi kuponya, lakini walishindwa kumtoa pepo ya baba mmoja. Alileta mtoto wake wa kike ambaye amepagawa kwa mapepo kwa siku nyingi, lakini wakashindwa kutoa. Yule baba akaja kulalamika kwa Yesu. Alivyokuja kulalamika kwa Yesu akasema, wanafunzi wako niwaambie niletee mtoto wangu kwamba wamponye, wamuondoe mapepo, amepagawa na mapepo kwa muda wa siku nyingi, lakini wameshindwa. Kwa hiyo nimekuja kwako ili umponye mtoto wangu huyu. Yesu akasema kwa wanafunzi, kwa kina Petro kwamba nitaambatana nanyi hata lini mkashindwa kufanya kazi hii? Lakini Yesu akamwambia yule mzee kwamba mleteni hapa. Wakamleta yule binti, Yesu akamponya, akamuondoa lile pepo ambalo lilimkamata kwa muda wa siku nyingi au kwa muda wa miaka mingi. Wale wanafunzi walivyoona vile, wakarudi tena kwa Yesu kumwambia, imekuwaje wewe umemtoa lakini sisi tumeshindwa na wakati tulifanya kwa jina lako? Yesu akasema hii miujiza haiji kwa namna hii, wakati mwingine inakuja kwa kufunga na kuomba. Akawa amewapa hivyo. Kwa hiyo yale ambayo Yesu alikuwa ameyasema, wanadamu wameenda nayo mpaka ikafikia hatua sasa yale maponyaji au uponyaji ambao Yesu alikuwa anauponya ukazima duniani, ukapotea kabisa. Alafu maana wakati ambapo Yesu anawaruhusu wanafunzi wake ili wakafanya kazi, aliwaambia waende wakusanyike. Wakati Yesu anaondoka, wakusanyike Yerusalemu, wasubiri nguvu. Nguvu ipi? Ambayo ndiyo Roho Mtakatifu kuja kwao. Ndipo pale ambapo Roho Mtakatifu aliondoka kujikusanya, Roho Mtakatifu akaja, wakanena kwa lugha, wakatafsiri lugha hata ambazo walizokuwa hawazungumzi, sio makabila yao. Unakuta mtu anaongea lugha ambayo sio ya kabila yake. Watu wakawa wanashangaa, hapa wamekuwa nini? Hawa wamekunywa pombe au wamelewa au wamekuwa nini? Wakawa wanatoa kwa mifano. Huyu ilikuwa ni mifano, si kwamba ilikuwa inasema kwamba kuna hiki ndicho. Ilikuwa ni mfano, kwa sababu wale watu walifundishwa kwa mfano. Yesu baada ya kuondoka hakutaka tena mwanadamu abaki kwa mfano, alitaka abaki katika ukweli na haki, kwa sababu tayari ameshajua kweli na haki. Sasa ameondoka Yesu, ameenda, hakuna ambaye alianza kutumika katika kweli na haki, wakaanza kupotoka, wanaenda mbali zaidi. Sasa ikafikia hata mwanadamu amefika anasema hivi, Mungu alikuwa zamani. Imefikia mwanadamu anasema hivi, matendo yale Yesu alikuwa anayatenda au mitume na manabii waliotangulia ndio walikuwa na nguvu. Kwa hiyo Mungu sasa hivi hana matendo hayo, yamebaki katika maandiko waliokuwa wameyaandika. Mfano, waliandika Biblia kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya. Wakasema sasa hapo ndio Mungu ameishia hapo. Tena Mungu sasa hana maelezo mengine duniani humu. Kwa hiyo Mungu amebaki sasa kwenye kitabu hiki kitakatifu cha Biblia, kwamba hicho sasa ndicho ambacho kitabu Mungu ameacha, ambacho mwanadamu sasa ndicho kitabu hicho kinachotoa unabii, hicho hicho ndicho kitabu sasa kinajua kila kitu. Ninazungumzia kwa upande wa Biblia na upande wa kitabu kingine cha imani nyingine vile vile, kwa sababu ukiangalia katika Qurani ina Torati. Torati ipo katika Qurani na ipo katika Biblia, na Injili ndiyo imekuja kutofautiana na Qurani. Sasa katika vitabu hivi, kwa hiyo mwanadamu amebaki na mapokeo basi peke yake. Akasema sasa, kwa sababu hawa mitume walikuja, sasa Mungu hasemi na mtu mwingine yeyote, wala Mungu hana hata inuka kwa mtu yeyote. Mungu amemaliza kabisa. Sasa ameleta maandiko, watu sasa ndio wasome Kama ni nabii atakuwa yuko kwenye maandiko mle, alafu kama ni mtume atakuwa yuko kwenye maandiko mle. Sasa maandiko haya ndiyo Mungu ndiyo yanatenda. Kumbe sio. Maandiko haya ni njia ya kukuonyesha Mungu alivyowatuma wale walivyotangulia, alivyotembea nao.